Haleluya. Watu wa maiki, mkinisaidia hii maiki ikakaa vizuri, ni safi, nitashukuru sana, kwa sababu nyingine zote zimezimwa. Basi mnisaidie hii ya kwangu ikae vizuri. Amen. Nikukumbushe tu tuko na mfungo ambao tumeanza leo, ni siku ya pili, na jana nilitoa maelezo ya namna ambavyo unaweza kufunga pamoja na sisi kama hali yako ya afya hairuhusu kufunga kwa masaa yote ambayo sisi tunafunga kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia unaweza kuacha vile uvipendavyo ikawa ni sehemu yako ya mfungo. Unaweza kukaa mbali na vile utamanivyo kuwa navyo karibu, ikawa ni sehemu yako ya mfungo pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ninakuja, unaweza ukaandaa sadaka kwa sababu ya mfungo huu, kama mtu ambaye huwezi kufunga, kwa wale ambao wanaweza kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Lukumai alikuwa ananiambia tunaweza kupata watu ambao wakatusaidia ni kufungua, kufuturu. Sasa kufuturu sijui ndio lugha yetu. Kwa hiyo ukaandaa nini chakula cha watu waliofunga, wanapomaliza ibada wakashiriki, nayo ni sehemu yako ya kufunga. Wewe hujaweza, lakini wao wameweza. Kwa hiyo sadaka yao ya kwako ya wao kushiriki inakuwa ni sehemu ya mfungo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaeleweka. Ninatamani kila mmoja tunapomaliza siku hizi 30, ninatamani kila mmoja awe amefikia kwenye lile kusudi, lakini amepata ufunguo wa kuingia mwaka 2025. Yaani hapa tunapiga vitu viwili kwa mara moja. Lazima uelewe, ukikaa hapa ukae vizuri. Kwanza tunakusanya masalia na masaza ya miezi 11 kwenye mwezi huu. Jambo la pili, tunatafuta funguo ya kuingia nayo 2025. Kwa hiyo hata masomo tunayojifunza, hata neno tunalofundisha, lazima ujue linaenda katika mlengo huo wa njia zote mbili. Haleluya, haleluya. Kichwa ambacho kinatuongoza kinasema ukuu wa Mungu udhihirishwe ndani yetu. Ukuu wa Mungu udhihirishwe ndani yetu, au ndani yako, au ndani ya kanisa. Na tunaongozwa na somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari ule wa 2 mpaka ule wa 6, lakini Yoshua 5:14 kama sijakosea kwa haraka. Jana nilianza kwa kuzungumza maswali matano, na ukiajibu haya maswali matano na kuwahakikishia, I swear to God, haya maswali matano ambayo jana tumeyazungumza, ukayapatia majibu, alafu ukaenenda sawasawa na hayo majibu ambayo umeyapata katika ile neno, hakuna na hakitatokea kikwazo cha kukuzuia. Hakuna na hakitatokea. I assure you. Hakuna na hakitatokea. Kwa nini? Maana yake kikitokea unayo jibu, kikitokea unayo njia, kikitokea unayo namna ya kuondoka. Kwa hiyo hakitakushikilia, hamna jambo ambalo litakufanya ukae hapo kwa muda wa kutosha. Kwa sababu gani? Unayo funguo ya kuenenda. Swali la kwanza ambalo tunaendelea nalo leo, nilisema Mungu anataka nini kwangu au anataka nini kwako? Na naomba nisiyasome yote, lakini tulisema sijui kwa haraka naweza kuna wengine ni wageni, nitakuwa sijawatendea haki, lakini nilisema swali la kwanza, Mungu anataka nini kwako? Lakini jambo la pili, Mungu anatarajia nini? Mungu anatarajia nini? Jambo la tatu, Mungu anakuwazia nini au ananiwazia nini? Jambo la nne, mimi nataka niishije? Mimi nataka niishije au unataka uishije? Na jambo la tano, mimi natarajia, matarajio yangu ni yapi katika hayo yote? Sasa tuanze na swali la kwanza, Mungu anataka nini kwako? Wangapi walienda kupitia? Wangapi walipata nafasi? Hapo ndo utakuta darasa lililala lote, mwalimu umefeli, umepata 0, sio wanafunzi. Wangapi walipata nafasi ya kwenda kupitia? Asanteni, mlikuwa busy na maombi, najua waliomba sana leo, waliomba sana. Alafu na hivi ndo siku ya pili ya mfungo. Siku ya pili huwa ina mkazo, inakaza na masaa yaendi, na unasikia kichwa kama kinataka kufunguka hapa.
Wangapi hiyo hali hiyo kwanza? Yaani ukiwa umefunga siku ya pili ni kama vile ndio unamaliza, yani uko finishing line. Bwana Yesu asifiwe. Unaona joto, unaona yani kila kitu, unatamani ukae sehemu upulizwe na feni, unatamani ule chakula, yani siku ya pili huwa ina mateso, lakini nakwambia kuanzia kesho umeondoka. Amen, amen. Kama umevuka leo, jaribu la leo, hujashawishika kufungua kwa kuonja maji, umevuka, umeenda. Amen. Mimi nilipitia na Mungu alinisemesha, na ninatamani niseme vile ambavyo Mungu amenisemesha, na ninamuomba Mungu sana. Ndio maana niko taratibu kidogo. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 mstari ule wa 12. Mungu anataka nini? Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 mstari ule wa 12. Tuanzie hapo. Ndio, twende kwa haraka kidogo.
Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati.
Ndio. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Jambo la kwanza na ambalo nimesisitiza muda wote hapa nikisimama hapa madhabahuni, hauwezi kutoboa kama hauna uchaji. Bwana Mungu anataka cha kwanza umche Bwana Mungu wako, umche Bwana Mungu wako. Mungu hataki sadaka, Mungu hataki sijui, anataka umche, kwa sababu ukimcha sadaka utapata tu, ukimcha utampenda tu, ukimcha utamsikiliza. Mungu cha kwanza anataka kwenye madhabahu ni kumcha. Alafu cha pili,
Cha pili anasema na kwenda katika njia zake
ndio baada ya kumcha uende katika njia zake zote, sio njia zake nusu, njia zake zote. Watu wanaenda katika njia za Mungu, lakini sio zote. Kuna mafanikio uko nayo ukifikiri ni njia za Mungu, umeenda katika njia zake zote, lakini ni sehemu ndogo sana ya njia za Mungu zimepelekea hayo mafanikio ulionayo. Je, ungefuata njia zake zote, singekuwa ni zaidi ya hapo ulipo? Lakini kwa hiyo vichache umefuata, vichache, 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 umejaribu vichache, umejaribu kufanya vichache, umejaribu kuenenda katika vichache, katika hizo njia, lakini Bwana amekubariki kwa kiwango amekubariki. Je, ungeenda katika njia zake zote? Hey, jambo la pili, Bwana anataka uende katika njia zake zote. Mwambie jirani yako njia zake zote.
Njia zake zote.
Aha, jambo la tatu.
Jambo namba tatu, kumpenda.
Anasema umpende. Ukiacha ukaenenda kwenye njia zake, matokeo ya wewe kuenenda kwenye njia za Bwana lazima kumpenda Mungu, kumpenda Bwana. Yale matokeo yatakupelekea kuwa automatic pia wewe kukopi, kwa sababu umeenda umebarikiwa, umeenda umeinuliwa, umeenda umetetewa, utaacha kumpenda ule mtu? Automatic upendo unaanza kuzaliwa ndani yako, kwa sababu upendo sio la kwako. Sisi tunampenda Mungu kwa sababu yeye ametupenda kwanza. Hatuanzi from nothing, kwa sababu yeye ameanza kutupenda, akamtoa mwanaye akatufia, akamtoa mwanaye akatuokoa. Yeye alitupenda kwanza before sisi kumpenda. Kwa hiyo tukienenda, tukimcha, tukaenenda kwenye njia, tukampenda. Alafu cha mwisho,
Cha mwisho anasema na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Twende taratibu. Jambo la kwanza andika, ni kumcha Bwana Mungu wako. Methali sura ile ya 14 mstari ule wa 27. Methali 14:27. Kumcha Bwana, kumcha Bwana. Sitafundisha sana kumcha Bwana, nimemaliza sio hata muda mrefu, ninakukumbusha tu kwa dakika chache. Methali, alafu mwingine ampokee. Shabiri leo sauti inamgomea, sauti imemkataa. Mfungo wa leo ilikuwa maombi makali, sauti imemkimbia Shabiri. Methali 14. Nani anampokea Shabiri? Methali 14. Methali 14:27. Methali 14:27. Oh my Lord. Aha, msaidie maiki pale kwa haraka ili tuende kwa pamoja. Methali. Leo Shabiri mfungo ulikuwa mkubwa, alikuwa anakemea huko.
So hapa amekuja sauti imekauka. Amen. Ndio, ndio. Kumcha Bwana ni chemchemi, ndio, ili kuepukana na tanzi za mauti. Kumcha Bwana ni chemchemi za uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Adui alichokiweka mbele ya mtu ni mauti, kufisha vile ambavyo Mungu amevitukuza ndani yako, kuondoa vile Mungu amewekeza ndani yako, kuondoa vile Mungu amevidhalisha au ameviweka kama zao ndani ya mtu. Kwa hiyo ili uondoke huko ni lazima umche Bwana, ili mauti ikutaje, ni lazima umche Bwana, ni lazima umche Bwana. Oh my Lord. Hapa Wakristo, acheni kumtafuta Mungu kwa sababu mnataka wabariki. Ninarudia sana huu msisitizo. Acheni kumtafuta Mungu kwa sababu mnataka kitu fulani kutoka kwake. Acheni kumtafuta Mungu kwa sababu mnataka ndoa. Acheni kumtafuta Mungu kwa sababu mnataka watoto. Acheni kumtafuta Mungu kwa sababu mnataka mali. Acheni kumtafuta Mungu kwa sababu mnataka kuheshimiwa. Acheni kumtafuta Mungu kwa sababu mnataka ufahari wa mwili. Havitawafaidisha. Havitawafaidisha kabisa. Vitawapotosha. Vitawapotosha. Wako watu hawakuwa na mali, ndoa zao zilikuwa salama. Wako watu walikuwa hawana kazi, ndoa zao zilikuwa salama. Vijana wao walikuwa salama. Baada ya kazi kupatikana, hamna kitu kinaendelea. Baada ya mali kupatikana, hamna ndoa tena. Baada ya mali kupatikana, si baba wala si mama. Kwa nini? Muda wote wako bize na mali. Tafuteni Bwana kwa kumcha, mcheni Bwana ili chemchemi za uzima ziwemo ndani yenu, tanzi za mauti ziondoke kwenu. Tanzi za mauti ziondoke kwenu. Tanzi za mauti zinaondoka kwa kumcha Bwana. Oh my Lord, my God. Sio kukemewa, sio kuwekewa mikono, sio kushindiliwa shindiliwa, ni kumcha Bwana. Si unaeleweka hapa? Oh, Jesus. Okay. Jesus. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Daniel mstari ule wa kwanza, sura ile ya kwanza mstari ule wa 17. Daniel sura ile ya kwanza mstari ule wa 17 mpaka wa 20. Jesus, Jesus. Daniel sura ile ya kwanza mstari ule wa 17 mpaka wa 20. Daniel sura ile ya kwanza mstari ule wa 17 mpaka wa 20. Kitabu cha Daniel sura ile ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 20. Jesus. Ninataka nikusisitize, kuna vitu visikutese, visikutese. Kuna vitu visikuhangaike, visikuhangaishe, na wewe usitaabike navyo. Taabika na kumcha Bwana, sumbuka na kumcha Bwana, hangaika na kumcha Bwana, hangaika. Majibu yako yako kwenye kumcha Bwana, majibu yako yako kwenye kumcha Bwana, baraka zako ziko kwenye kumcha Bwana, uponyaji wako uko kwenye kumcha Bwana, uhai wako na uzima wako uko kwenye kumcha Bwana, na si vinginevyo, si vinginevyo. Nakataa, si vinginevyo. Kuna watu wanafikiri kutoa sadaka sana kubwa ndio inaachilia majibu yao. Tutafika huko kama Mungu anatupa neema, tutafika huko kama Mungu anatupa neema. Kuna oh, Jesus. Twende kwenye Daniel, twende kwenye Daniel sura ile ya kwanza mstari wa 17 na wa 20 mpaka wa 20. Jesus, Jesus. Ndio mstari wa 18, 19 na 20. Vijana wangu mnasaidieni mama, giza limekuwa kubwa. Amen. Ndio, ndio.
Mhm.
Naye mfalme akazungumza nao, miongoni mwao wote wakaonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Naam. Mhm. Mhm.
Na kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu aliloagiza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga wa wachawi waliokuwa katika ufalme wao.
Kilichowatofautisha Meshaki, Shadraki na Abednego ni kumcha Mungu katikati ya watu wa dunia, katikati ya watu wa nchi, katikati ya watu wa taifa. Kilichowatofautisha mbele ya mfalme si ujuzi wao, si ufahamu. Walipomcha Bwana walipata ufahamu, walipomcha Bwana walipata hekima, walipomcha Bwana walipata ujuzi, walipomcha Bwana walipata maarifa. Unahangaika na maarifa, unahangaika na ujuzi, unahangaika na hekima, humchi Bwana, humchi Bwana. Tadanganya watu. Najua na wachungaji mnatufanya tuwe waongo. Utabarikiwa, utabarikiwa, utabarikiwa kwenye nini wakati una uchaji? Utainuliwa, utainuliwa wapi wakati una uchaji? Utapiganiwa, utapiganiwa vipi? Mcheni Bwana. Kanisa, mcheni Bwana. Watu wa Mungu, mcheni Bwana. Ibada sahihi ni ibada yenye uchaji ndani yake. Mfungo sahihi ni mfungo wenye uchaji ndani yake. Usipokuwa na uchaji, umeshinda na njaa, umeutaabisha mwili tu, umejitesa, umejiinulia matatizo. Chochote kinachofanyika nje ya uchaji duniani ni ubatili. Wako watu ni maprofesa wa hovyo kabisa, wako watu ni madaktari wa hovyo kabisa, wako watu ni wakurugenzi wa hovyo kabisa, wako watu ni wafanyabiashara wa hovyo kabisa. Nini kinakosekana? Wamekosa kumcha Bwana, wanaenenda tu, ni sawa na ng'ombe, hawana tofauti na wanyama. Jitofautishe wewe na watu wengine kwa kumcha Mungu. Hautakuwa tofauti kama huna uchaji. Hauna tofauti na mnyama unayefuga, hauna tofauti na mnyama unayemwona barabarani. Nini kinaweza kukutofautisha na hao? Ni kumcha Jesus. Jesus. Yaani wapatikane hata 10 tu wa mchao Bwana, 10 wengi, wapatikane basi watano wa mchao Bwana, au watano wengi, wapatikane watatu tu wa mchao Bwana. Kama hii Ilazo haijatetemeka hapa, hii Ilazo haijatetemeka hapa. Wamchao sio wamtafutao Bwana kwa faida zao, sio wamtafutao Bwana kwa heshima zao, sio wamtafutao Bwana kwa kuogopwa wao, wamtafutao Bwana kwa sababu ya ukuu wa Bwana. Jesus. Niende eneo la pili, niende eneo la pili, sitamaliza kama ni. Oh Jesus, Jesus. Alafu tuingie kuomba, muda wetu unatukimbia sana. Tuna dakika 20 tu. Eneo la pili. Eneo la pili. Kuna hilo neno la Kumbukumbu la Torati 10:12 ndilo ninalofundisha. 10:12 ndilo ninafundisha. 10:12 ndilo ninafundisha. Kwenda katika njia zake zote. Kwenda katika njia zake zote. Ukimcha utazijua njia za Bwana. Usipomcha utazijua njia za Bwana. Kwa hiyo utaenenda enenda. Na hapa ndipo wengi mmepata hasara. Kila kitu umejaribu, kila kitu umejaribu, kila kitu umefanya, na hakuna kilichokuletea faida. Sijui naongea na watu hapa. Yaani kila kilichokuja umejaribu kufanya, lakini hamna kilichowahi kukuletea faida. Nini? Hauzijui njia za Bwana. Kwa nini huzijui? Hujamcha Bwana. Bwana hajakufunulia njia zake. Huwezi kupata matokeo nje ya kumcha Bwana. Huwezi kuijua njia ya Bwana nje ya kumcha Bwana. Kuenenda katika njia zake zote, sio njia zake mbili, sio njia zake tatu, sio njia zake nne, zote. Sala ya Bwana inasemaje?
Tuanzie hapo. Sala ya Bwana inasema eh? Moja, mbili, tatu, twende.
Baba yetu uliye jina lako litukuzwe,
Aha, alafu
mapenzi yako yatimizwe.
sasa ufalme na mapenzi ni njia za Bwana. Wapi yatimizwe wapi? Eh? Kama wapi? Kama yakitimizwa hapa duniani kinyume na cha mbinguni, si umepuyanga? Watoto wa mjini wanasema wako watu wanapuyanga, wanapuyanga na imani, wanapuyanga na uokovu, wanapuyanga na kusema Yesu Yesu, wanapuyanga na kusema ninaomba, wanapuyanga wakisema mimi ni mhudumu, wanapuyanga wakisema nimeokoka siku nyingi, lakini hawajazijua njia za Bwana. Sijui leo nimekuaje, nimekuaje? Hamjazijua njia za Bwana. Tabu yako, kuchelewa kwa majibu yako si kwa sababu Mungu hajayataka, sio kwa sababu Mungu hajayaandaa, sio kwa sababu Mungu hajayaweka tayari, ni kwa sababu hujajua njia ya kwenda kupokea majibu yako. Treni ya mwendokasi inayotoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, wewe unakata tiketi ya kutoka hapa kwenda Mwanza, alafu unataka upande mwendokasi, watakushusha Morogoro. Ukitaka pande kwenda Mwanza, panda lale. Unataka cha umeme, kata kwenda Dar, wewe unakata kwenda Mwanza. SGR kabisa, unahangaika Mwanza, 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 tapotea njia, tapotea njia. Na wengi imekuwa hivyo, yaani tiketi yeye anaenda Mwanza, amekata tiketi ya Dar es Salaam. Biblia inasema wana wa Israeli wakaambiwa, mlivyozunguka mlima huu yatosha, yatosha. Nini kiliwafanya kuzunguka? Nini kiliwafanya wataabike kwa muda mrefu hivyo? Nini kiliwafanya wakae kwa muda mrefu hivyo? Ni kuzikosea njia za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu waliondoka kumcha Bwana, wakaita miungu mingine, wakaenenda katika njia za miungu mingine, alafu wakatarajia ile agano Mungu alitimilize. Lazima tu kwanza Mungu aliwazungusha ili mioyo yao igeuke, akiwaambia wajue Mungu amesema. Kuna watu mnazunguka ili Mungu kesho akikwambia ujue amesema yeye. Unahangaika na watu unasema unalogwa, hujawahi logwa. Ukitaka kujua waliologwa, uje siku moja tukuonyeshe sisi tunapoombea watu. Eti Chobi, tumuonyeshe watu waliologwa. Hujai logwa wewe. Unasema eti umetegewa? Wewe hujategewa, wako waliotegewa. They suffer a lot. Wewe ulicho miss ni kujua njia ya Bwana ambayo imeandaa baraka zako mbele. Unakoenenda hakuna baraka yako. Unapopatabikia hamna baraka yako, hamna majibu yako. Unapopatesekea hamna majibu yako. Unapanda kiangazi Dodoma, alafu una irrigation, huna maji, unatarajia maji ya Duwasa yakikata na nyanya zimeishi. Umepanda matikiti yameanza kutoa maua, ukame umeingia mkali Dodoma. Umekula hasara, alafu umekopa nini nini hiyo nini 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 au si nini nini nini. Takufa na pressure wewe. Nini ulichokosea? Haukuplani vizuri. Na Wakristo wengi hapo ndio mlipo buge. Hamwendi kwenye njia ya Bwana, mnaenda kwenye njia mnazozitaka nini na mnataka ziwapatie faida. Siku moja nilikuwa nawaambia hivi, niliwaambia hapa, wazee wanaoga huko, wanaoga dawa, wanachinja, wanatembea uchi, hawana aibu. Alafu wewe hamna cha kumcha, hamna cha kumpenda, hamna cha kuenenda, na wewe unalilia baraka, Baba nibariki, nibariki. You are so foolish. Akili, maarifa yamekengeuka. Nikisema hivyo Wakristo wanachukia. Chukieni ila muende mbinguni na mfanikiwe. Mkifanikiwa hapa sadaka zimeongezeka, sitembei, si unaona mkibarikiwa na mimi nabarikiwa. Mnanichelewesha nyie. Halo. Okay. Zaburi ya 119 mstari ule wa 13. Zaburi ya 119. Kuenenda katika njia zake zote. Zaburi ya 119 mstari wa 13. Twende kwa haraka.
Zaburi ya 119 mstari wa 13.
Ndio.
Nasema, kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako.
Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi.
Ndio. Rudia tena, inawezekana wajanisikia hawa.
Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako.
Aha.
Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. Nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia anavyosema vizuri. Anasema hivi, kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kama kwamba ni mali mengi. Ni mali mengi. Sasa huwezi kusimulia ushuhuda wa maneno ya Mungu kama hujaenenda kwenye njia ya Mungu ukapokea matokeo ya hiyo njia. Ushuhuda ni kitendo cha kusema au kuthibitisha kilichotendeka kwako na huyo Mungu. Hawezi kuwa na ushuhuda au na uthibitisho wa kile Mungu ametenda wakati hujui njia yake. Inaeleweka? Huwezi kusimulia hukumu za Mungu kama hujui njia ya Mungu. Sijui kama naongea na watu. Hebu tusimame, simama dakika chache. Simama dakika chache. Nasema hivi, huwezi kushuhudia kama hujatendewa. Usipotendewa alafu ukasema unashuhudia, wewe unatuambia story. Watu wengi wamesema story wakifikiri ni shuhuda. Inaeleweka? Emka sasa, utalala. Okay. Eneo la pili namaliza, tunaomba, si ndio? Tumalize twende tukaombe, alafu kesho tutakuja kuendelea. 119 mstari wa 169. Zaburi hiyo hiyo 119 mstari wa 169.
Zaburi 119 mstari wa 169.
69.
Ee Bwana wangu, Ee Bwana, kilio changu na kikukaribie, unifahamishe sawasawa na neno lako.
E Bwana, kilio changu na kikufikie, kikukaribie, unifurahishe sawasawa na neno lako. Mimi nikuulize, wewe unafurahi katika nini? Unafurahi sawasawa na neno la Mungu? Manake ukifurahi sawasawa na neno la Mungu ndiyo njia ya Mungu. Furaha yako inatokana na nini? Na neno la Mungu? Au furaha yako inatokana na kile ambacho umekiomba ukakipata, au umekitabikia kikakujia? Furaha yako inatokana na nini? Furaha yako ukiweka na neno la Mungu vinatali, vinaenda sambamba, au furaha inatangulia neno? Achana na furaha, nenda kwenye huzuni. Huzuni yako ni sawasawa na neno la Mungu au huzuni yako inatangulia neno la Mungu? Kuna watu wanamkufuru Mungu kwa sababu ya hali walionayo leo, na kuna watu wamemwacha Mungu kwa sababu ya hali walionayo leo, na kuna watu hawataki kusikia habari za Mungu kwa sababu ya hali au pito wamepita. Nataka nikwambie, ili njia ya Bwana ifanyike ni lazima iwe sawasawa, kila kitu kiwe sawasawa na neno, kila kitu kitembee sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe maisha yako jitathmini tu, wewe hali yako ni sawasawa na neno la Mungu? Ningekuwa muda unaniruhusu hapa, ningeruhusu kukuuliza maswali alafu unijibu. Huu ni mwaka wa hatua kwako. Wangapi wanakumbuka hiyo theme? Okay, sawa. Wangapi wana ushuhuda wa hilo neno? Kwenye mko wangapi mna ushuhuda ya kwamba mwaka wa hatua kwangu? You have something new kwenye huu mwaka. Kuna hatua Mungu amekupigisha kwenye huu mwaka.
Unaweza kutuambia ushuhuda, ukamshuhudia Mungu kwamba Mungu, mwaka huu kweli hakika ni mwaka wa hatua kwangu, sawa sawa na neno lako katika madhabahu ninayoiamini. Hey. Lukumayo, unaona sasa neno la mwakani ninatoa la nini? Vijana halina la mwaka huu, halina ushuhuda. Sasa la mwakani si ni gumu kuliko la mwaka huu? Wanaweza kujiatachi na hilo. Kama tu kufanya hivi umeshindwa mwaka huu hivi,